A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa huu wa Kigoma, Sheikh Hassan bin Idi Hassan Kiburwa, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wetu huu wa Kigoma, Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya hii, kaimu Shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini, Alhaj Hussein bin Musa Hanzuruni almaarufu Kabeke, waheshimiwa mashekhe mliohudhuria hapa, shekhe wetu Shekhe Msafiri Kitumbo, dai mutajawi katika ukanda wa Ziwa na Magharibi, waumini mliohudhuria kwa wingi, wake kwa waume, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa ni kutoa shukurani, isije ikafahamika kwamba ni mawaidha mengine, na kanuni inatuziwia. Sahibul bait kisha sema Sheikhul Muhafadha, bwana wa nyumba hii ya Kigoma, Sheikh Hassan bin Idi Hassan Kiburwa, akishasema yeye, sisi hatusemi tena, kwa sababu tumefundishwa anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Kwa hiyo msemaji wa mwisho katika mkoa wa Kigoma, na ni kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, msemaji wa mkoa huu ni shekhe wa mkoa. Kwa hiyo akishakuwa amesema, kinachofuata sisi ni shukurani. Na kwa sababu gani napewa nitoe shukurani? Labda niseme tu kwamba mimi ni mwanafamilia hii. Sasa waweza wakauliza, boso Mororo, we Mbembe Msiloso. Mi naitwa Hassan Musa Hanzuruni Wilonja Bilanga Nlanganya Ntenjwa Losoe Mbondo. Sio Mororo, sio Mgoma, sio Mbwari. Sasa imekuwaje we umu? Labda niseme tu kwa ufupi sana kwamba mimi niko na Bwana Muhammad Kasanga kule Mwanza, tunafanya kazi pamoja, na kabla ya mimi kuwa kwenye nafasi hii, Sheikh Muhammad Kasanga, ukiondoa kwamba tunatoka mkoa mmoja, lakini ni mkwe wangu. Mke wake ni mjukuu wa mzee Hamisi Kilima. Watu wa Ujiji mnajua mzee Hamisi Kilima ni Mluba. Mama yangu Fatuma binti Ibrahim Kabeke ni Mluba. Sisi ni Waluba umamani. Kwa hiyo kwa kuwa yule ni mjukuu, ananiita mimi mjomba. Kwa mimi ni mama yake, japokuwa sijifungui. Mjomba ni mama. Kwa hiyo ni mkwe wangu kwa hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, Ustadh Muhammad Shabani Kasanga ni rafiki yangu, na ule urafiki umeinuka, umezidi, umekuwa khalili, ni mwandani wangu. Yeye ananishinda umri, lakini amekubali yeye kwamba mimi ndiyo shekhe wake, nimuongoze katika dini na nitamkabidhi mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hafanyi jambo lolote la kidini mpaka mimi nihusike, na kanionyesha hayo kwa matendo. Mkewe alijifungua mtoto wa kwanza akampa jina, akamwambia shekhe huyu anaitwa Hassan. Nikamwambia nashukuru.
Bahati mbaya yule Hassan akafariki. Huku na huku Mwenyezi Mungu akampa mtoto wa pili wa kiume. Akanifuata akaniambia, Shekhe, mimi sisikii raha ndani ya nyumba yangu ukosekane jogoo. Kuna mwita tena Hassan. Nikamwambia bwana utakavyoona, lakini mimi naogopa bwana, si kwa jina langu nchinja chinja. Sasa mimi nampa. Kwa hiyo ni zaidi ya ndugu, unaweza ukasema hivyo. Na tumetoka huko. Sasa Sheikh Muhammad na familia yake walipoandaa jambo hili likawa limepishana na sisi, kama mnavyojua tuna hauli ya Sheikh Ibrahim. Lakini mimi kwenye tarehe 31 huwa nakuwa Uganda, sehemu moja inaitwa Jinja kwa Sheikh Ali Mundu, ama nakuwa pale Mwanza na shughuli ya mayatima. Sasa na nikawa natazama nione ule udugu wetu kila mwaka na mwenzangu kwenye ikifika hauli ya Sheikh Ibrahim anakuja tena wala haniulizi. Sasa Waswahili wanasema uso uliumbwa na haya. Nikamwambia mwaka huu, nikamwambia Sheikh Muhammad, wallahi naona haya. Safari hiyo itakavyokuwa nitavunja yote, lazima nihudhurie katika hauli ya nyumbani. Kwa hiyo nilipopewa nafasi ya kutoa shukurani, chonde chonde, maana katika watu wana uwezo mkubwa wa kufasiri mambo ni watu wa Ujiji. Mtu asije akasema unaona sasa ilikuwa imetengenezwa ile. Sheikh wa mkoa aseme afu ndo apewe huyu Kabeke aje amalizie. Natoa shukurani kwa sababu mwanafamilia, na nimeeleza katika sura hiyo. Lakini la pili, mimi ndio shekhe wake wa mkoa kule Mwanza. Ye mjumbe wangu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, anayewakilisha Mwanza kwenye halmashauri kuu ya taifa. Kila mkoa una mjumbe mmoja, na mjumbe wangu huyo ni yeye. Kwa mimi ndio shekhe wa nyumba hii. Kama ilivyo kila mtu ana daktari wake, ana mwanasheria wake, basi na yeye mwanasheria wake wa dini ni mimi. Kwa hiyo nimesimama hapa ndugu zangu kutoa shukurani za dhati kwa niaba ya familia. Mwenyezi Mungu awalipeni nyote kila la kheri. Kuanzia msemaji wetu wa kwanza ambaye ni Sheikh Msafiri Kitumbo. Sheikh Msafiri ni dai ambaye kwa hakika tunakushukuru sana Sheikh Idrisa. Mwenyezi Mungu akubarikie. Mungu akuhifadhi Sheikh Idrisa. Kwa sababu ni mtoto wenu hamjui, lakini habari yake kubwa. Manake ni mtu Mwenyezi Mungu ampa uwezo, ukimpa hadhara tano zote atasema tofauti na zote utafurahi. Msoleni basi mtume. Huo ukimya sio ishara nzuri. Sio ishara. Kwa hiyo ni dai mutajawi na sisi tunamtumia kanda ya magharibi, kanda ya ziwa tunamtumia. Kwa hiyo ni wanasema ni natija ya Sheikh Idrisa pale Madrasa Tahdhib. Umetupa mtu anatusaidia. Mwenyezi Mungu ambarikie na amhifadhi. Na kama mlivyosikia mada yake nzuri sana, mada ya kutuweka pamoja, mada ya kuturudisha kwa Mungu, kwamba kila mmoja atambue alichonacho sasa kakadiriwa na Mungu. Hata ukilazimisha haiwezi kubadilika, madhali ni kadari ya nani? Ya Mungu. Mwenyezi Mungu akubarikie. Lakini nafurahishwa sana na maelezo ya Sheikh Uwesu pale alipotuambia tunapoyazidisha mambo haya hitma maulidi zikafanyika kwa nguvu, haya ni majibu tosha kwa wale wanaopinga. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu kama ni mijadala, hakuna mji uliofanikiwa kwa mijadala kama Kigoma. Au nasema uongo? Kama ni kuwajibu wenye kupinga, kuna mji uliofanya hivyo kuliko Kigoma? Watu ambao wameachishana wake, au nasema uongo? Watu wametana makafiri, au nasema uongo? Kwa kigezo hicho hicho kama tunatetea nini? Akida. Lakini mafanikio yake tumepasuka tu. Tunaendelea kupasuka tu. Sasa hii alichosema Sheikh Uwesu ndio sahihi, kwamba dawa kubwa ni kufanya. Fanyeni tu. Sasa pima tu. Ahli Sunna wal Jamaa as-Sufia tupo toka mtume ametumwa. Na wanasema wenyewe kwamba Kigoma hii Ujiji huo Uislamu ulivyoingia Kilwa, ulivyoingia Zanzibar, ni masiku hayo hayo ndipo ulipoingia na Ujiji. Hakuwa na tofauti.
Masiku yenye kufuatana. Lakini uwahabi wenye kupinga haya mambo umeingia Ujiji mwaka gani? 80. Si 80? Lakini tufanye hesabu. Sisi zamani tukiwa wadogo tunapita pale kwa mzee Rajabu pale, Rajabu Mabira, ndio darasa inafanyika. Au nasema uongo? Watu kwako kama saba. Na wakipita pale kina mzee Moshi Mlema wanapanda huku kuja kwenye darasa, tunawazomea hao hao. Lakini leo wanajaza uwanja. Magalaza, niwaambieni vitu vinavyoingia kwenye akili na mnavijua. Leo kwa kusema idi yetu leo, idi yao kesho, wao idi yao leo inajaza uwanja. Sisi tulisimama kuwapinga makafiri manini, wanajaza uwanja. Wamefanikiwaje kwa 80? Mwaka 1980 wanajaza viwanja. Sisi toka mtume katumwa, watu hawaji msikitini, hawaji kwenye maulidi. Tumefeli wapi? Kwa majibizano wakati mwingine hana tija. Na tuangalie kinachohitajiwa na Waislamu kwa sasa. Waislamu wao wanataka maendeleo, wamechoka na magomvi. Hapo Waislamu wewe ukisimama unasema wanakuangalia kama watu wa Ujiji. Wewe ukianza aya anamaliza. Wewe ukianza tu aya anafanyaje? Anamaliza. Sasa huyu ndio utamwambia nini? Yaani wewe ukianza tu sasa huyu. Hiyo katika istilaha ipo. Alafu huyu kwanza kiraa yake mbovu. Yaani watu wa Ujiji wanakuwa sasa umesimama tu. Sasa hata ukijibizana wewe utahangaika, wenzako wanajenga mashule, jenga hospitali. Wewe kafiri, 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 kafiri. Jenga rest house na magari ya kubeba wanafunzi. Kwa hiyo Sheikh Wesu, familia hii nakushukuru sana kwa kuwa na mtazamo huo, mtazamo ambao ndio pekee kwa sasa utaunusuru Uislamu. Majibizano hayana nafasi. Na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, maelekezo yake ni kuwaona Waislamu wote wanasimama pamoja, tunaondoa tofauti zetu na tutajibizana kwa hoja pale penye kuhitajika, pale penye kuhitajika. Kwa hiyo niwaombeni sana Waislamu wa Kigoma na niwashukuru sana kwamba falsafa hizi tunapoanza kuzisikia tunafurahika, kwa sababu wewe ukija hapa kwenye maulidi, mfano sisi kwenye maulidi tumezoea mtu anakuja kwenye maulidi ndio anatoa nahau, anatoa sarfu, anaeleza mapungufu ya wale wenye kupinga. Kwanza kuna Waislamu wengine wala hawajui hao mawahabi wanapopinga maulidi huwa wana hoja yao ni nini. Kwa matokeo yake wewe shehe mwenyewe wa maulidi ndio unakuja kuwaambia waumini wako yale mapungufu ya mawahabi ambao wao hawayajui. Kwa hiyo Wesu, wallahi mimi nakushukuru sana. Na kwa hapa naona sasa tutapiga hatua. Yaani tuache majibizano, tuache mapambano, turidhie yale tukasimia Mwenyezi Mungu, tusonge mbele, mswaleni Mtume. Shukrani za tatu kwa shekhe wetu wa mkoa kwa namna ambavyo ametuhadhiri hapa na kutueleza kwamba tunalo deni la kulinda akida yetu. Wazee wamefanya kazi, hawakukubali akida chafu kuingia hapa, wakazisimamia, wakazipinga, wakakubali kubaki peke yao wakitetea haya. Tunatakiwa twende siku ya Kiyama tukawaambie Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Ujiji yako hii hapa nimekukabidhi ikiwa salama. Wote wanadhikiri. Sheikh Alfani Kiumbe, nimefika hapa, tuko kwenye kisimamo na kukabidhi Ujiji ikiwa salama, watu wote wanadhikiri. Huu ndio msimamo wa shekhe wetu, shekhe wa mkoa, kwamba lazima tuendelee kulinda akida, tuilinde kwa magego, tusikubali kuyumba, tusimame na mambo mazuri waliotuachia wazee wetu. Mwenyezi Mungu ambarikie shekhe wetu na Mungu aendelee kumpa afya. Na nikwambie tu shekhe, sisi tunakuombea sana Mungu. Mwenyezi Mungu aimarishe afya yako. Mungu aimarishe afya yako. Haya maneno ozi wanasema hivi, wanasema wewe achana nayo, wala usiyasemi, kwa sababu wewe ukiyasema wewe kauli yako tahara shekhe, malaika wasije wakayapokea kweli ukaanza kuumwa. Wewe usiyaseme, wenye kusema achana nao. Mwenyezi Mungu anajua namna atakuhifadhi. Mungu atakulinda, atakuhifadhi. Na tunamwomba Mungu aendelee kukuhifadhi. Wewe na timu yako yote. Viongozi wetu wa BAKWATA mkoa wote Mungu awahifadhi. Alhamdulillah, ndugu yangu Alhaji Hussein, Mungu nawe akuhifadhi kwa nafasi hii uliyoipata. Na wala sio kama umegaiwa kama njugu. Uishi wa wilaya hivi hivi shekhe.
Wala shehe wa mkoa. Unapimwa vitu vingi. Huko nyuma watu walikuwa wanachaguliwa, mwenye kupata ni mpaka mwenye hela, mtu maarufu, ana madigirii 7, sio na nini. Siku hizi hakuna hiyo. Siku hizi uteuzi unapimwa, unachujwa kwa chujio zaidi ya 70. Kwa elimu mimi ningekuwa shehe wa mkoa wa Mwanza, semeni ukweli. Kwa hela ningekuwa shehe wa mkoa wa Mwanza. Kwa uzawa ningekuwa shehe wa mkoa wa Mwanza. Semeni ukweli. Haiwezekani. Mpaka vimambi kule Mwanza wapo, maarufu watoto wa mjini wapo wazawa, lakini unapimwa watu wanasema kwa vigezo hivi tunamtaka huyu. Sasa mtu akibaki anapiga kelele huko, apige tu, piga mpaka unanii, lakini ndio jambo limekwisha. Kwa hiyo mimi natoa shukurani kwa niaba ya familia, lakini niseme wazi, mimi nikija kama hivi Kigoma nakuja kwetu, ndio maana hata nimeogopa hapo kuambia Sheikh Wesu anikaribishe. Sheikh Wesu sawa ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini mimi ndugu yangu na kaka yangu anazidi kidogo, sio sana. Anazidi kidogo. Alafu mimi na yeye ni kama marafiki. Na wakati mwingine huwa anasema ni mwalimu wangu. Wakati tunasoma soma pale Ghazali, nikibanwa na nahau sijaelewa kitu naenda kumuuliza yeye. Kwa hiyo wakati mwingine naogopa hivi nikutaka kuniunguza. Mimi nikija Kigoma ni mtu wa kawaida sana. Ila nikiwa huko kwangu na mimi navaa ile mangaka yangu. Lakini mimi nina haki ya kufanyiwa hivyo, wala hajakosea mtangazaji. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mteule wa mufti wa Tanzania. Yaani Tanzania ina Waislamu zaidi ya milioni 15 20. Mufti kaangalia katika watu 10, maana katiba inampa watu 10 tu awateue kuingia kwenye halmashauri kuu ya taifa. Mimi mtoto wenu nimo. Niombeni dua basi. Mtoto wenu nimo, ni fahari kwenu sio fahari? Niombeni dua. Nimo humu. Sasa katika sura hiyo ni kweli kuna haki ya kunikaribisha, lakini mimi naomba nikiwa Ujiji nionekane tu kama mtu wa kawaida, mtoto wenu. Mnaweza kunielekeza, kunifundisha, kuniambia acha hili na lile, na huku mkiniombea dua ili nifanye vizuri kule ninakoishi. Baada ya kusema haya, naomba tena radhi. Inawezekana kuna watu wameumia kidogo, muda umekwenda sana, na wakati huu labda ni muda wa chakula, lakini waambieni ukweli kwamba tumeifupisha shughuli hapa. Imeanza toka saa 5 na tulizingatia hilo. Tuliona tuanze zile tahalili kwa sababu mngechukia hata tahalili. Tuliona tuanze tahalili, muhalila, Qur'an tumesoma yote na kila kitu. Yaani hapa tulikuwa tunafanya tu ile kuhitimisha, na kubwa zaidi ni maneno ya mashehe zetu. Kwa hiyo tunaomba radhi kama mtaona mmechelewa. Lakini la mwisho naomba mridhie sasa. Familia ina jambo kubwa ambalo imeliandaa, nalo ni jambo la kijamii. Ndio maana mnaweza kushangaa diwani wa kata hii ambaye ni mwenyeji ndiyo angepewa nafasi ya kusema kwa niaba ya madiwani, lakini tumefanya hivyo makusudi kwa sababu familia imefikishiwa ombi na chombo chetu kinaitwa Majlisi Bogogwa. Majlisi Bogogwa. Hawa kwa taarifa nilionayo wanafanya kazi kubwa ya kuwazika watu wasiokuwa na ndugu, kusaidia. Sasa familia ya mzee Kasanga imesema hapana, hawa tuwaunge mkono. Katika sura hiyo wameandaa majembe, wameandaa makoleo, wameandaa sanda, sururu zipo, sururu, wameandaa sabuni na upanga kwa ajili ya kuwasaidia kuwezesha amali kubwa wanaoifanya kwa niaba yetu, kwa sababu kuzika ni fardhul kifaya. Kuzika ni fardhul kifaya. Anapotokea mtu akafanya kwa niaba, anakuwa anatusaidia sana. Kwa hiyo niseme tu hapa kwamba namuomba sasa kwa heshima na taadhima diwani wa kata hii ambaye pia ni mjomba wangu. Mimi ni mjomba wangu. Mjomba wangu mimi mkubwa mzee Isa Swedi Madebe, mke wake wa kwanza ni Binti Almasi, na akazaa watoto wawili, wa kike na wa kiume, Swedi na Hidaya. Kwa hiyo anko, nakuomba usimame. Mimi nashangaa mtu mmoja anasema, oh, hao watoto kwa Kabeke kule wageni wageni. Wewe unatujua sisi? Sisi watoto wa hapa, naweza kukutajia mpaka babu yako na kijiji alichotoka. Hapo mimi nimekaa na wazee. Na ikiwa na wazee najua historia. Alafu usilete maneno ya kusema sema ovyo. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya ba'ida anil adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'i. Ukitaka kuishi salama, idha aradta an tahya ba'ida anil adha, ukitaka kuishi salama bila maudhi, wa irduka sayyinun, na cheo chako kilindwe, basi lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'i.
Ulimi wako usiseme aibu ya mtu, kwa sababu fakuluka auratu, watu wakikutazama wanakujua kila kitu, na mdomo wanao wanaweza kusema wa in ainaka abatta laka ma aiba fakul laha ya ainun walinnasi ayuni. Hata jicho lako likiona aibu ya mtu kaa kimya, kwa sababu ukitaka kuchimbua watu watachimbua ya kwako. Wewe sasa Sheikh Kabeke mgeni hapo, wewe si nani kapewa kwa kupewa. Alafu mimi mtoto wa hapa, mambo ya vyeo achana nayo kwanza. Mimi mtoto wa hapa, unitishi kwa lolote. Nimezaliwa hapa na kila kitu. Mimi mpaka nina msikiti.
Sallallahu
Naam, hapana. Baada ya hapo nakuomba Sheikh sasa. Sheikh, nakuomba sasa upokee. Naomba vile vyombo. Naomba jembe, koleo.
Sheikh.
Kwa sababu ya maneno maneno.
Basi Sheikh, tafadhali tafadhali.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, hizo ni sanda za kuweza kuwavika maiti wetu 10. Hizi ni koleo 6 za kuchimba kaburi. Hayo ni majembe na sururu. Huo ni upanga.
Mheshimiwa Diwani, pita kwa heshima na taadhima, msio na wasiwasi.
Lakini pia humo kuna sabuni.
Pita. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tusomeni ikhlasi zingine tatu tumpelekee Sheikh Talha rasmi, kwa sababu yeye alikuwa pia anaongoza hii hadhara na mwaka huu ndio tumemkosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad,
Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah,
Allahu
akbar, Allahu akbar, walillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli thawaba suratul ikhlas hadiyatan nazila ila Sheikh Talha bin Sheikh Abd Hasan Kibura. Allahumma salli thawaba ilayhi, Allahumma salli thawaba ilayhi, Allahumma salli thawaba ilayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Wale wa Bugogwa, Majlisi Bugogwa, simameni, watu wataka picha hiyo. Hili jambo kubwa limefanywa na familia, lazima tuipokee kwa heshima yake. Kwa viongozi wetu wa Majlisi Bugogwa, na tunaombea Mungu muendelee kufanya makubwa zaidi ya haya. Mheshimiwa Diwani Mzee Kasanga na watu wawili ndani wa familia mumkabidhi diwani, alafu diwani aikabidhi majlisi. Tutulie, tutapata riziki yetu, haina tabu, na tunaomba Mwenyezi Mungu itutoshe sote. Sheikh Mzee Kasanga kabidhi. Takbir. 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 Amekabidhi zile sabuni kwa ishara kwamba ukabidhi mzigo mzima. Mheshimiwa Diwani, tunakuomba na wewe kabidhi majlisi. Majlisi Bugogwa. Bogogwa. Sheikh Msafiri, Bogogwa. Maka ulikuwa unapiga kahawa. Na ni mjumbe mahsusi. Baada ya hapo nawashukuru sana na tumwombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, barakallahu fik. Naam, baada ya shukurani iliyoletwa kwa uzuri, alhamdulillah tulianza vizuri na tunaelekea kumaliza vizuri. Tutawaomba watu wa jikoni huko waandalizi wawe tayari.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhaban dain, qina adhabal qabri, wa qina adhabal ilayhi wajhal karim.
Ya Azizu ya Ghafaru, ya Azizu ya Ghafaru, birahmatika ya arhamar rahimina. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, waandalizi karibu.